Tena ninapotazama maisha yetu wanadamu, kwa hao wasio na Yesu naiona hasara, naziona faida nyingi kwa walio na Yesu, waliompa maisha yao yote wala si nusu. Maana wanalindwa bure pasipo kulipia. Yesu ndiye mlinzi wao, anawapigania. Vita waionayo kwa macho haya ya nyama, Bwana anawashindia wao wasipoona. Hata isiyoonekana kwa macho haya ya nyama, wanapiganiwa na Mungu, hawajitetei, hawajipambani wenyewe. Hao Yesu mwamba mahali pa kujificha, wakawa salama. Maana miili yao ni hekalu la Mungu, wala miili yao si pango la adui shetani. Acha kuwa na mawazo potofu yasemayo kwamba dunia mbele, Yesu nyuma. Wapo watu katika dunia hii wenye elimu na kazi nzuri, wamekosa Yesu, maisha yao hayana amani. Ndoa zao kila siku ni majuto, furaha hakuna. Maisha yenye faida mpendwa ni kuwa na Yesu. Maisha ya kupayo amani ni kuwa na Yesu. Mkaribishe mfalme wa amani, utaipata faida. Maisha haya ya dunia yenye faida ni kuwa na Yesu tu maishani. Maisha haya, maisha ya hapa duniani, maisha haya bila Yesu yamejaa hasara. Hata uwe na mali na pesa, elimu na vitu vyote, maisha ukimkosa Yesu yamejaa hasara. Maisha haya, maisha ya hapa duniani, maisha haya bila Yesu yamejaa hasara. Hata uwe na mali na pesa, elimu na vitu vyote, maisha ukimkosa Yesu yamejaa hasara. Maisha ukimkosa Yesu yamejaa hasara. Twaziona habari za Nuhu, watu walivyozidi kuwa wengi na maovu kuongezeka. Mungu akagairi kwa kumuumba mwanadamu kwa mfano wake. Mungu akachukia, akaamua kuwateketeza wote kwa gharika ya maji. Lakini Nuhu alipata kibali kwa Mungu, si kwa sababu alikuwa na elimu wala cheo, sababu aliishi maisha yampendezayo Mungu. Nuhu akaambiwa, tengeneza safina upone, nataka kugharikisha mji huu, wewe upone, wewe na mkeo pamoja na watoto na wanyama na ndege wa kila aina, wawili wawili, uingie nao ndani ya safina mpone, maana nataka nigharikishe watu hawa kwa maji. Wote waliobaki wakagharikishwa kwa maji, hakuna msomi wala mtu wa cheo aliyeokolewa. Wote waliangamia ndani ya gharika ya maji. Huo ukawa mwisho wa maisha yao. Kila Alibaki salama akiwa hai, sababu alichagua kuyaishi maisha yenye faida. Uwe na Yesu maishani mwako, yeye atakuponya na mengi usiyoyaona. Uwe na Yesu tu maishani mwako, atakuponya na wabaya watakapogharikishwa. Uwe na Yesu tu maishani mwako mpendwa, hayo ndiyo maisha yenye kuwa na faida. Maisha haya ya dunia yenye faida ni kuwa na Yesu tu maishani. Maisha haya, maisha ya hapa duniani, maisha haya bila Yesu yamejaa hasara. Hata uwe na mali na pesa, elimu na vitu vyote, maisha ukimkosa Yesu yamejaa hasara. Maisha haya, maisha ya hapa duniani, maisha haya bila Yesu yamejaa hasara. Hata uwe na mali na pesa, elimu na vitu vyote, maisha ukimkosa Yesu yamejaa hasara.